Mambo vipi? Naitwa Rogers Kagaba, okay? RodLine, karibu tena kwa kuangalia RodLine, na leo nitakuonyesha jinsi gani ya kuseti hizi navigation menu zibaki hapa hapa. Ina maana yani kwamba ukiseti hapa mara moja navigation menu zibaki hapa. Ina maana hata tukienda same page nyingine hivi about, tutumie moja. Umeona kwa mfano sasa hivi logo imepotea. Tukija kwa mfano hapa imepotea. Na shida ya hii ukiwa na navigation moja navigation tofauti tofauti kila page, kwa wale wanaotumia landing page za HTML au website za HTML, ni kwamba ukihitaji kubadilisha kitu hapa itabidi ubadilishe page zote, okay? So nitafungua kwenye Visual Studio Code, nadhani tutaona kupitia code. Kwa mfano tukiangalia hapa kwenye his code, nadhani naweza nika zoom in kidogo, yeah. So let's take this here. Ukiangalia hii ni nani ya kwanza ndo main ambayo ni navigation menu main hapa, ambayo hii ya kwanza ina logo, lakini utagundua kwamba kwenye hizi pages nyingine ambazo ziko hapa kwenye hii file ya HTML tunakuwa na navigation tofauti tofauti. Nadhani unaweza kuona kwamba kwenye course kuna navigation yake binafsi. Kwa hiyo ina maana ukihitaji kubadilisha chochote kwenye navigation menu itabidi upitie kwenye hizi page zote uzibadilishe nini? Uzibadilishe hiyo navigation menu, ubadilishe kitu ambacho umekiweka. Na ukicheka mfano hii navigation menu ya homepage ya kwa mfano ya hii website, hii ni website ya HTML, utagundua kwamba hii hapa ina logo ya RodLine, lakini tukiklik about hatuioni, tunaona hii kitu ambacho ni default. Kwa hiyo ina maana tunataka hii ndio iwe default navigation menu ambayo itaonekana sehemu zote. Kwa mfano nikisema hii get started kwenye hii hapa, nikisema nibadilishe get started tuweke kwa mfano start learning. Kwa mfano tuje hapa kwenye home, kwenye index, kwenye get started, kwenye hii hapa hii button. Kwa mfano hapa imeandika get started, labda tuweke start learning. Okay, start learning. Tukisave, tukija kwenye huku tutaona hapa imebadilika, imeweka start learning. Lakini tukija kwenye page nyingine inatuletea get started bado. Sasa sisi tunahitaji tukibadilisha kitu hapa kwenye hii navigation menu hii, hiyo nani yote iwe applicable kwenye hizi navigation menu zote. Okay? Labda tukija hapa kwa mfano hizi drop down, tukisema tuzibadilishe, kwa mfano kwenye drop down ni hapa hivi, labda tuseme services, kwa mfano hapa tuseme services. Okay, services. Labda tuseme service 1, labda tuseme ni labda ni web development, labda ya pili tuseme service ya pili kwa mfano ni graphics design. Okay, labda tuseme service ya tatu, labda tuseme ni labda WordPress development, labda development, labda ya nne tuseme hii ya nne tuseme kwa mfano tuseme hii ni video editing, labda video editing. Okay, alafu na hii ya tano tuseme ni digital marketing. Okay, labda tuseme ni digital marketing. Okay, tukisave hapa actually hizi ni inner, ni nadhani hizi tumeweka ni inner. Kwa mfano kwenye hii tuseme kwa mfano kwenye web development, website design. Okay, hiyo ni inner. Labda hii tuseme ni available services, our courses, kwa mfano our courses, kwa mfano tuseme our courses, tunataka tukiupdate hii update kwenye pages zote. Labda hapa tuseme tuna HTML and CSS, then hapa labda tuseme tuna Bootstrap, let's say tuna Bootstrap, alafu labda oh, okay, Bootstrap. Then hapa labda tuseme tuna PHP kwa mfano PHP. Okay, PHP capital, good. Kwa tunataka tukibadilisha hapa kama nilivyobadilisha hivi, tukija kwenye browser hapa, nikija hapa sehemu ya services, umeona Inabidi ilivyoniletea hivi kwa mfano, umeona, na hii drop down hatujaibadilisha, I'm really sorry, sikuicheki hapa. Okay, ambayo ndo hii hapa. Labda hii tuseme ndo courses. Oh. Ya tuseme hii ndo courses, afu hiyo nani ya courses tuitoe ndo courses. Okay, I'm really sorry, courses spelling error. Call labda tuseme hizi ndo courses, afu hii ya course tui comment isije. Na tukirudi hapa kwenye navigation menu hapa unaona kwamba imebadilika hapa, zimekuwa courses. Hapa kuna our courses, kuna labda kuna hizo courses ambazo zipo lakini zipo hizi tumebadilisha hapa. Lakini tukija sehemu ya about utagundua kwamba hakuna kilichobadilika, imekuja bado hii. Kwa hiyo itabidi tuandike tena na tena na tena na tena. Hiyo inakuwa ni wastage of time. Sasa leo tutaona jinsi gani kwa kutumia HTML tunaweza tukabadilisha hiyo kwamba tukiset navigation menu, tukimake changes kwenye hii menu, lakini hii inafanya kazi na footer, kwenye header na footer, kwamba website yote tu tuna footer moja ambayo inafanana. Kwa hiyo tutaangalia kwamba ni jinsi gani tukibadilisha menu, header na footer zibaki hizo hizo kwenye pages zote za website. Okay? This is RodLine, kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Yeah, then we jump into the tutorial, bado tuendelee, okay? So nitarudi hapa. A concept ambayo ipo hapa, mpaka tuweze kufanikiwa kufanya hivyo inabidi tu include server. Okay? Tutatumia server, lakini hii haina shida, sio mpaka unajua chochote kuhusiana na server, ni rahisi zaidi. Na basically lugha ambayo ni rahisi ambayo tutaitumia ni PHP. PHP tunatumia tu syntax za PHP tu, ni utaona tu mwenyewe utapenda, yani sio ngumu hata, ambayo kwamba hizi pages ya home, ya header na footer tutazifanya ziwe PHP file, then tutaziruhusu zifanye kazi sehemu zote. Kwa hiyo tunaita tutaziinclude kila file. Kwa ina maana tukiwa tunahitaji header na footer tu ni kama tunaishtua tu, tunaiita kutoka kwenye header au footer ambayo tumeshaitengeneza. Na ukihitaji kutumia server kwenye kompyuta yako, huwa tunatumia server. Kwa mfano mimi natumia hii ya XAMPP. Umeona? XAMPP hii ndo natumia. Nadhani kwa PHP ndo best server ambayo ipo, ni for free na unaweza ukaitumia. Kuipata server hii XAMPP, hii hapa XAMPP inakuwaga hivi ya ukija kuipata unaingia kwenye browser yako, nadhani kwenye link description nimeweka link ya XAMPP, then unaandika tu XAMPP, unaona XAMPP. Ukija XAMPP utaiona hii hapa, then inakuwa ni XAMPP and Apache MariaDB PHP Perl. Unachofanya una download hapa, download for Windows kama unatumia Windows, Linux pamoja na operating system ya OS, wanaotumia Mac kwa una install hapa, then ukisha install una activate, ni kama kawaida unavyo activate software nyingine. Then baada ya hapo utapata hii terminal, hii menu hii hapa. At the moment una install hizi kwenye Apache itakuwa stop. Ambayo tutatumia ni server ya Apache. Kwa hiyo MySQL hatuifanyi kwa sababu hatuitumii kwa sababu MySQL ni kwa ajili ya database, okay? Kwa hiyo tutatumia Apache. Kwa hiyo ambacho utafanya kwenye stop hapo utakuta pako hivi. Patakuwa pako hivi stop. Patakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo uta click start. Ukisha start itakuandikia kwamba hapa Apache start running. Bas. Ukishamaliza kitu kama hicho, ambacho pia utafanya cha pili ni kwamba ukiinstall XAMPP huwa inatengeneza root directory ambayo inakusanya mafaili zote ambazo unazitumia. Kwa hiyo ambacho unakifanya pia unakuja unaangalia kwamba ukiingia sehemu ya local disk C utakuta kwamba XAMPP imeongezeka, folder ya XAMPP. Ina maana kama utahitaji kurun code zako za HTML kutumia server, inabidi hizo code ziwe kwenye XAMPP folder. Ina maana hizo zinatokea kwenye XAMPP folder. Kwa hiyo una click XAMPP, uki open unakuja kwenye htdocs hapa, htdocs, then faili yako unaiweka hapa. Ina maana faili yako ukiiweka hapa ndiyo inakuwa ina uwezo wa kurun au kufanya kazi kutokea kwenye server direct. Okay? So ukishafanya vitu kama hivyo, au kama ulikuwa na XAMPP tayari kwenye kompyuta yako, nadhani ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nitafanya hivyo hapa, nilikuwa nakuelezea, lakini tutafanya pamoja. Ambacho nitakifanya sasa, mimi nimesha download, nimesha install XAMPP na nimesha run, nadhani umeona hapa. Okay, nimesha run, ina run hii hapa.
Kwamba running. Then kama ina run, ambacho nitakifanya sasa ni kufanyaje? Tunakuja tunatafuta hii folder iko wapi? For now hii file nimeisave sehemu ya website, then hii mentor hii ndo hiyo website ambayo tunaiona kwa HTML. Kwa ambacho nitakifanya, nitaihamisha hiyo, nimeicopy, then nitakuja XAMPP, nitakuja sehemu ya htdocs, then home kwenye hii folder nitapaste hiyo mentor ambayo ndo folder yangu hii hapa. Umeona, hii ndo folder yangu. Kwa hiyo hii ndo naipaste hapa. Nikishamaliza kuipaste hapa, nitahakikisha kwamba kwenye Visual Studio Code nina run mentor ambayo ipo kwenye htdocs. Okay? Kwa hiyo nitakuja kwenye open folder, nitakuja hapa nita click kwenye local disk C, nitakuja na click pia XAMPP, then nitakuja na click htdocs, then nitakuja nitafute ile file yangu ambayo nimeipaste hapa ambayo inafahamika kama mentor. Nita click mentor, nita select folder. Okay, there we go. So now mpaka sasa tuna run hii file kutokea kwenye database, kwenye server ambayo ya Apache. Kwa hiyo tunategemea inaofanya kazi mpaka sasa hivi ina uwezo wa kufanya kazi kwa kutumia PHP. Okay? Kwa ambacho tunakifanya ni kwamba tutatenganisha header na footer, tutaziweka pembeni, tutazifanya ziwe peke yake, then tutakuwa tunazitumia ambapo tunazihitaji. Okay? Nadhani nitafanya hapa, nita demonstrate then utanielewa vizuri zaidi. So kitu ambacho nitakifanya hapa hivi nitatengeneza labda folder au ili nisichanganye na hizi files, lakini sio kwamba mpaka utengeneze folder, unaweza ukatengenezea hapa hapa, labda hapa hii file tuiite header. Kwa hiyo header itakuwa ni header, itakuwa hivi header dot, kwa sasa tutatumia PHP kwa sababu tunataka hii irun kutoka kwenye server. Kwa hiyo utaiita header.php, okay? Na tutaiita header, hatutaiita header.html, hapana, itakuwa ni .php basi. Then ambacho nakifanya, ukishaandika header.php unakuja sehemu ya home hapa index, okay? Then unaangalia header inaanzia wapi afu inaishia wapi. Okay, ngoja nihakikishe kwamba tuna uwezo wa kuangalia kodi zetu zote hapa zisizidi upande huu. So I'm minimizing here. Good. Haya, unaona, kwa mimi nikija hapa nitagundua kwamba kuanzia hapa juu, okay, hapa juu ukishuka hivi, hii yote ni header mpaka hapa, umeona end of header kwenye hii comment. Kwa hiyo vyote ni header. Kwa hii nitaicut, nitabonyeza control X, nitaitoa, nitakuja nitaipaste hapa sehemu ya header.php. Okay. Okay, sorry, my phone is ringing. Yeah, someone is calling me. Oh, come on. Okay, I will call him later. I'm really sorry. Kwa hiyo nitakuja nitapaste hapa hivi. Okay, nisha paste code zangu hizi. Then ambacho nakifanya sasa, nitakuja natengeneza pia na footer. Okay. Yeah. So ambapo really sorry, pia hapa tumekosea spelling header. It should be D here, D header. Yeah, so it is header.php. Sawa, tumeifanya vizuri, imeonekana poa. Then tukija tukaview website yetu sasa ambayo ni hii hapa, hii utagundua kwa sasa hivi haitakuwa na header. Okay? Kwa hiyo yeah, no header, no HTML. Utagundua kwamba nani hata CSS haipo kwa sababu CSS inakuwa included kwenye header. That's why website inaonekana not very good, haina CSS styling. Okay, that's not a problem. Then tukimaliza sasa, tunarudi hapa hivi, tunafanyaje? Tuna include sasa. Ina maana ambacho utakifanya hapa unatumia tu hivi PHP tag, una open PHP file. Okay, tuna open PHP file then tuna close. Okay, yeah, so una open PHP file, then hapa katikati tunakuja tunaandika kwamba tuna include header.php. Kwa hapa itakuwa ni PHP. Okay, then hapa tunakuja tuna include Unaandika tu hivi include, okay, include, then unaweka bracket, okay, then tunaweka bracket hapa, then katikati unaweka hivi colon, hapo unaandika header.php, okay, then unafunga hapa sharp, yeah, unafunga. Lakini utagundua kwamba tumeandika hii syntax ya PHP bado haibadiliki, inaonekana kama maneno tu. Na tukija huku kwa mfano kwenye browser, tukija kwenye browser huku utagundua kwamba hakuna kilichotokea. Umeona? Hakuna kilichotokea. Kwa bado haifanyi kazi. Ambacho tutakifanya sasa hapa, inabidi na hii HTML, unaweza ukaifanya pia ikawa PHP file, labda iwe index.php, index.php, okay, index.php. Ukifanya hii iwe kawa index.php, ina maana hizi header zote zitakuwa zinaonekana hivi, umeona? Kwa hiyo tukija sasa hivi tuka refresh website yetu, utagundua kwa sasa hiyo inafanya kazi. So umeona kwamba sasa hivi tuna nani inafanya kazi. Okay, yeah, haifanyi kazi ni kwa sababu moja. Yeah, let me tell you something. Ukiwa una run nani code kutokea kwenye htdocs ambayo ni kwenye XAMPP, ukitaka ku access file yako unatumia localhost, na maana hauwezi kuitumia kupitia hapa hivi. Kwa mfano mimi nilikuwa nina click hapa, ninakuja hapa sehemu ya view go live, kwamba view with a live server, lakini file ya PHP ina maana ina run kwa kutumia Apache ambayo ni nani ambayo ni server. So ukitaka ku access hiyo file unaandika localhost host slash jina la folder. Kule folder yetu tunaita mentor. Okay, mentor. Okay, mentor. Then nikiclick enter itabidi tupate website yetu. Yeah. So hii website ina run kutoka kwenye local na tumeshapata kila kitu kiko hivi, kinafanya kazi vizuri, sawa. Na tukishafanikiwa kufanya hivi, tutakuja tena sehemu ya footer, tutatengeneza file pia hapa ambayo tutaiita footer.php. Okay, ukishaiita footer.php, ambacho tutakifanya sasa ni kwamba tutashuka huku chini kwenye footer kwenye hii website, hii website tutakuja tutafute footer inaanzia wapi. Okay, let's say footer ya footer, tutashuka tu hapa, footer inaanzia hapa. Kwa hiyo footer yote nita select then nitai cut, nitakuja nitaipaste sehemu ya footer hapa, footer. Okay, nikisha set sehemu ya footer kwenye index sasa hapa badala ya kuandika footer hapa sehemu ya footer tuta include hii footer kwa kutumia PHP tag. Then unafungua hivi, tunafungua hivi PHP, unaweka tu alama ya nani less than, unaweka alama ya kuuliza, unafungua PHP, then unaweka alama ya kuuliza, then unaweka right arrow, unafunga PHP, then unaandika tu include, unaweka include, unaweka hivi, unaweka colon, then unaweka hizo nani double quote, then inaweza ikawa single quote, double quote, hiyo ni single quote, then tunaweka footer, okay, footer.php. Okay, then unamalizia na hii hapa, then unafunga file. Sawa. Sasa tukishafanya hivi, ina maana tukija sehemu ya hizi files nyingine hizi, ina maana tutakuwa tunatumia hizi hapa, hizi mbili, header na footer. Kwa kama tutahitaji kubadilisha header, tunabadilisha kwenye hii folder. Tukija hapa tukabadilisha, itakuwa inabadilika sehemu zote. Ambacho nitakifanya sasa, ngoja tu hizi files zote tuzifanye .php ili tuweze ku include hizo nani, tuweze ku include header na footer, lakini haina shida yoyote, sio kwamba eti ukiandika hivi ni PHP kwamba ni kubwa, hapana. Tunaandika hivi tu kwa ajili ya kuonyeshea na kwa ajili ya kuonyesha njia rahisi ambayo au unaweza ukaitumia, lakini bado uki Ukirun hii hapa, ina maana itasoma kawaida kama nani ya kawaida, kama HTML ya kawaida online. Sio kwamba utahitaji database server kuconfigure, hapana, hapana. Kwa kama ni HTML project na unaiweka online, itakuwa inafanya kazi vile vile kama HTML, lakini huku tumewekea PHP. Lengo ni kutusaidia kurahisisha huo mkanganyiko wa kufanyaje, wa kupata header na footer. Kwa mfano sasa turudi sasa kwenye website yetu hapa kwenye nani, kwenye Chrome. Umeona nikiclick about, about haipo. Ni kwa sababu gani? Tumebadilisha directory ambayo imetoka kwenye .php imekuja kwenye imetoka kwenye .html imekuja kwenye .php. Lakini nadhani tunaweza tukatumia hizo files za nani hapa, tunaweza tukatumia PHP file. Okay, sasa ambacho utakifanya kwenye navigation menu sasa, ambao ndo header hapa, kama unakumbuka sasa faida sasa ya kulink hivi, ina maana nitakuja hapa kwenye index hapa, umeona index.html hapa, umeona hapa, nikianzia hapa, ina maana kwenye .html nitabonyeza hivi. Ukitaka kuselect kila kitu ambacho kinafanana kwenye Visual Studio Code unabonyeza Control D. Control D nitaselect hizi zote ambazo ziko kwenye HTML, nitaweka tu PHP. Okay, done. Okay, nimemaliza. Kwa hiyo nikija sasa kwenye browser hapo unakuwa na save. Kwangu mimi nimeset auto save, umeona auto save on. Kwa hiyo mtu anaweza kujiuliza, hey, mbona save? Kwa hiyo ukishaweka, ukisha save, tukirudi sasa kwenye browser hapa, nikirefresh utaona website bado inafanya kazi vizuri, lakini nikibonyeza hapa, hii sasa hivi inafanya kazi, lakini bado header inaleta header ile ya mwanzo. Umeona? Hii hatujaiwekea, then hii ya event bado na yenyewe hatujaiwekea kumbe. Lakini hizi nyingine nadhani hii contact.html nadhani unaona about na courses zote zinakuwa zinaleta hiyo .php. So ambacho tutakifanya sasa tuta include hiyo file, tuta include sasa hii hizi, sorry, ngoja na zenyewe tuziwekee nani, ngoja tuziwekee PHP ili zisituchanganye. Okay, .php .php, good. Aha, ambacho tutakifanya sasa kwenye about hapa hivi, tutakuja tutafuta hii nani yote, header yote tutaifuta hii header uta select hadi pale header inapoishia hapa hivi, hapa end of header utaifuta, then utaweka hivi PHP file PHP mark, then utaweka hivi okay, then hapa tutaandika include, okay, tutaweka bracket single quote single quote, then tutaweka header .php header.php. Okay, then uta close hapa, then tutakuja tena kwenye footer kwa upande wa about. Okay, kwenye footer huku let's say kwenye footer tutaifuta yote footer, then tutaandika hapa tunaweza tukaweka hata comment kwamba footer. Okay, then ukaja hapa ukaweka tena PHP file, unafungua PHP then unafunga PHP humu katikati. Sasa ndio unaweka footer, unaweka footer.php. No, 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 no. Sorry, tunaweka include. Kuna include, kuna require, zote zinafanya kazi. Kwa hiyo tunaweza tukasema require once, kwa mfano require once, then tunaweza tukafanya hivyo hivyo single quote footer.php, then tuna close hapa. Okay, tukija sasa kwenye upande wa about, tukija kwenye browser hapa tuka refresh hapa, utagundua kwamba tumepata hii hapa na kwenye footer bado ipo sawa. Kwa hiyo ikitokea sasa tumebadilisha kitu hapa kwenye hii hapa ambayo ni home index na kwenye about tutapata hii hii. Kwa hata kwenye sehemu ya labda contact, tukija hapa contact bado inaleta ile ya default. Tunaweza tukaja sehemu ya contact na hapa sehemu ya contact, contact iko somewhere here. What is contact here? Contact tunafanya the same thing, tunafuta header yote okay, then header inaishia end of header okay, unaifuta unafungua PHP Hivi unafunga PHP. Okay, then hapa tunaweka include, okay, unaweka hivi, unaweka single quotes, then tunasema header.php, then nikija hapa nina click hivi. The same thing tunafanya kwenye footer. Kwa hiyo hii process utaifanya kwenye files zako zote. Okay, sasa nitakuja pia hapa nitafungua PHP, nitafunga PHP, then humu katikati nitaweka include, then nitaweka single quote, then nitaweka footer.php. Okay, then tuta close hapa. Okay, good. Tukisha close ina maana sasa nikija sehemu ya hapa hivi tukirefresh tutapata header na footer. Kwa hiyo unaangalia kwamba nikija sehemu ya about, header na footer bado ni ile ile. Umeona? Na nikija sehemu ya contact, header na footer. Kwa hiyo ukiziwekea file zote hivyo, file zote ukiziwekea nani, ukiziwekea header na footer ambayo inafanana, ina maana advantage ambayo utakuwa nayo, hata hii trainees kwa tuifanye .php isituchanganye .php. Yeah, mtu anaweza kusema mbona haifunguki? Hapana. Umeona hata hii pricing kwa ni rahisi zaidi hivi. Kwa hiyo ina maana tukija tukasema PHP, okay. Tukija kwa mfano tukasema tubadilishe kitu kwenye footer. Kwa mfano turudi hapa tuseme kwenye footer hapa kwenye home, kwenye footer hapa nataka nibadilishe hapa, na hapa nitaandika RodLine, hapa nitaweka namba za simu. Ina maana nikibadilisha hapa kwenye page zote huku patabadilika pote. Kwa hiyo nikidemonstrate nitakuja hapa nibonyeze sehemu ya footer. Okay, hii ndio footer sasa. Then tunatafuta sehemu ya hapa hivi. Hapa tutataka tuweke RodLine. Okay, achana na hiyo mental, labda itakuwa ni RodLine. Okay, na labda tuseme hapa tutabadilisha address, tuseme Temeke, Dar es Salaam. Okay, labda tuseme Tanzania. You see? Tanzania. Okay. Then labda tuseme hapa niweke namba yangu ya simu. Let's say 2255769500302. Okay, no, I'm really sorry, I didn't type out. Okay, yeah, 2557695000302. Okay, na email labda ni info@rodgens.com, at rodgens, okay, info@rodgens.com. Yeah, nimebadilisha hapa hivi vitu, na hapa chini labda made by, designed by, tuseme RodLine hapa, tuseme RodLine, tuseme RodLine. Okay, RodLine, designed by RodLine. Hapa tuweke RodLine, copyright, tuseme RodLine. Okay. Sasa tumebadilisha footer hapa, ina maana tuna expect kwamba tukija huku footer zote kwenye home, about, event, contact zote hizi zote zina footer moja, pages zote zote zina footer moja. So tuta refresh hapa, nikirefresh tutapata footer inakuja Temeke, then ina namba zangu za simu hivi na copyright RodLine, designed by RodLine. Umeona? Kwa hiyo tukija sasa kwenye about inabidi tupate footer hiyo hiyo. Umeona? About pia tuna the same footer. Tukija sehemu ya contact, ambapo sehemu zote ambazo tume include footer na header zinakuja huku. Kwa ina maana huku utakuwa nakusaidia, unabadilisha sehemu moja tu kwenye header, unabadilisha sehemu moja, na kwenye footer unabadilisha sehemu moja, inabadilisha website nzima. Kwa hiyo ikitokea website yako ina pages kama 50, ina maana unakuwa umeshatatua tatizo, kwa sababu huwezi enda kila page kila page unabadilisha, unafanya marekebisho. Okay? Nadhani umenipata sasa hapo ni jinsi gani unaweza ukafanya design hivyo. Hautumii PHP sana, na baada ya hapo nadhani pia nimeshaelezea jinsi gani ya kupublish HTML files. Baada ya hapo unakuja tu kwenye htdocs yako, unachukua hii folder ya mental, una right click, una compress to zip.
Yeah, ukisha compress to zip hii folder sasa ndo unakuja kuiupload kwenye hosting na website yako inaanza kufanya kazi. Okay? Let me know kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na web development, kuhusiana na HTML, kuhusiana na WordPress, comment kwenye comment hapo below. Lakini pia kuna website yangu ya lodgents.com ambapo ninakuwa na record premium courses, nadhani unaweza kuona. So zipo courses ambazo zipo free, nyingine ni paid. Unaweza ukatembelea pia ukaangalia which is good for you, then unaweza ukaanza kujifunza. Okay, thank you very much. Nadhani leo umejifunza kitu kingine. Let's meet into another video. Here we say life is good.